His Excellency Dr. John Pombe Joseph Magufuli,
ambaye amekuwa ni ndugu yetu, rafiki yetu, mtoto wa Afrika, Daktari John Joseph Pombe Magufuli.
It is customary and indeed befitting of the stature of this African giant for us to come together in this manner to pay tribute and attest to his greatness.
Ni utamaduni wa Kiafrika kwamba mtu anapofariki ndugu anakusanyika pamoja kwa ajili ya kutoa rambirambi na pamoja na kuzungumza mazuri aliyoyafanya.
Traveling to pay tribute to our departed colleague, Tanzania's fifth president, John Magufuli, is in keeping with the traditions of solidarity of the region, starting from the frontline state days to SADCC, the conference, to SADC, which traditions of unyielding brotherhood and sisterhood should never evade us.
Kusafiri kwa ajili ya kuja kutoa rambirambi kwa ndugu yetu Magufuli imekuwa ni utamaduni wetu wa Kiafrika na kikanda ambao pia tunapaswa kuendeleza.
It is only less than 2 years ago that we were here in the United Republic of Tanzania to attend the 39th Ordinary SADC Summit of Heads of State and Government at the Julius Nyerere International Convention Center in Dar es Salaam.
Ni miaka miwili tu iliyopita tulikuwa hapa kuhudhuria kikao cha wakuu wa nchi wa nchi za SADC cha 39 kilichofanyika katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere hapo Dar es Salaam.
Which summit was chaired by none other than our departed brother.
Alikuwepo kiongozi alikuwa anafuata, alafu baadaye Magufuli akachukua kijiti.
Many of us still reminisce his charisma and diplomatic tact as he meticulously steered our meetings to great success.
Ameweza kutuongoza katika mchakato wa kidemokrasia ambao umeweza kutupa mafanikio makubwa.
In him, we have lost a true leader, a real friend, and a doyen of democracy, unity, and development.
Tumepoteza kiongozi mzuri na mkubwa na mahiri ambaye alikuwa akituongoza vizuri katika masuala ya umoja na demokrasia.
Now, speaking as chair of the organ on politics and security,
Nikizungumza kama mkuu wa kitengo cha siasa na usalama,
the SADC organ, that is,
kitengo cha SADC,
President John Pombe Joseph Magufuli will be remembered for his or Tanzania's contributions of troops
Rais Magufuli atakumbukwa kwa michango yake ya kutoka Tanzania
along with Malawi and the Republic of South Africa to the peace effort in the SADC and the UN's joint and focused efforts of yielding a lasting peace in the Eastern DRC.
na kwa juhudi zilizokuwepo ikiungana na Malawi na nchi zingine katika kuleta amani hususan katika nchi ya DRC au Congo.
Even though he has bowed, his footprints and indeed his ideals will forever remain in our minds and hearts.
Hata kama amefariki, lakini misingi na miongozo aliyoiacha tutaikumbuka daima.
We hope that his love and dedication to this country will continue to inspire the people of the United Republic of Tanzania.
Upendo aliokuwa nao kwa nchi yake utaendelea kuhamasisha hasa vijana au kizazi cha sasa cha vijana ambao wapo hapa Tanzania,
Inspire them in their efforts towards socio-economic prosperity, as well as peace and stability, as it will to the rest of us across the continent.
kuamsha nia ya kutunza amani, usalama, uchumi kwa hapa nchini, ukanda na bara zima kwa ujumla.
And yes, President Magufuli was also a great teacher, almost like Julius Mwalimu Nyerere.
Magufuli kwa kweli alikuwa ni mwalimu mzuri kama vile alivyokuwa Mwalimu Nyerere.
Even to us in Botswana, he expected us to speak Swahili.
Hata kwetu kule Botswana alitarajia tuanze kuzungumza Kiswahili.
And because of reasons advanced earlier by my senior brother, President Ramaphosa, we too have introduced Swahili in our curriculum.
Na kama alivyosema kaka yangu Ramaphosa, hata sisi kule tumeweza sasa kuingiza Kiswahili katika mitaala yetu.
Madam President Hassan, Madam President Hassan,
Pardon.
Madam President Hassan,
Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan,
yeah, Mheshimiwa, you have big shoes to fill,
una viatu vikubwa vya kuvaa,
but know that as our only sister president,
lakini hapana shaka ukiwa kama mwanamke pekee rais,
we will hold your hand always, always,
daima tutakuunga mkono
for the success of Tanzania,
kwa ajili ya manufaa na mafanikio ya Tanzania,
as Tanzania's success is our success.
kwa sababu mafanikio ya Tanzania ndiyo mafanikio yetu.
To Mama Janet Magufuli and family,
Kwa Mama Janet Magufuli pamoja na familia yako,
I, on behalf of the people of Botswana,
niko hapa kwa niaba ya watu wa Botswana
wish once again to express our deepest condolences and sympathies.
kwa ajili ya kutoa rambirambi zetu za dhati,
And may the grace of the Lord be with you
na neema ya Mungu,
as you travel the rest of your journey without your lifelong partner.
neema ya Mungu iwe juu yako wakati ambapo umeondokewa na mmeo.
We can only salute you for remaining true to your marital vows. And thank you, Tanzania. Asante sana.
Tunawashukuru na asante Tanzania. Thank you.
Galeboha Tate Mokgweetsi Masisi, Galeboha. Sasa ninayo heshima ya kumkaribisha Mheshimiwa Azali Assoumani, Rais wa Muungano wa Visiwa vya Komoro. Mheshimiwa Rais, karibu.
Excellence, Madame et chers frères, Samia Suluhu Hassan, Présidente de la République unie de Tanzanie.
Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania,
Excellences, Mesdames et Messieurs les chefs d'État et chefs de gouvernement,
waheshimiwa viongozi wa nchi na serikali,
honorable assistance, à vos rangs et qualités, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
waheshimiwa wote mliopo hapa, wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Au nom de l'Union des Comores, de son gouvernement et de son peuple,
Kwa niaba ya Jamhuri ya Visiwa vya Komoro, serikali yake na wananchi wake,
j'adresse mes condoléances attristées à notre sœur, Madame Samia Suluhu Hassan, présidente de la République unie de Tanzanie,
ninaomba kutoa rambirambi zilizogubikwa na masikitiko na simanzi kwa dada yangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, serikali ya Tanzania,
au gouvernement et au peuple tanzanien, et plus particulièrement à la famille du défunt président John Magufuli, et je leur exprime notre sympathie et notre soutien.
pamoja na kwa serikali ya Tanzania, wananchi wa Tanzania, na kwa njia pekee familia ya hayati Dr. John Pombe Magufuli.
La disparition du président Magufuli est une douloureuse et immense perte pour l'Afrique, pour le monde entier et plus particulièrement pour l'Union des Comores.
Na pia ninapenda kusema kwamba tupo pamoja. Kuondoka kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli ni pigo kubwa sana kwa bara la Afrika, lakini sio tu la Afrika, pia ulimwengu na pia kwa nchi yetu visiwa vya Komoro.
L'Union des Comores est en deuil car la Tanzanie et les Comores sont unies par le sang, par l'histoire, par la géographie, par la culture, par la langue et par un contexte socio-économique.
Nchi ya Komoro iko kwenye msiba mkubwa, kwani nchi ya Komoro na Tanzania Ni kitu kimoja, na vitu vinavyotuunganisha sisi ni vitu vingi: historia, jiografia, lugha na malengo yetu yote yanayotafuta kuleta maendeleo ya kijamii na ya kiuchumi kwa wananchi wetu.
Et je rends ainsi hommage mérité à ce grand homme d'État dont la générosité, l'humilité, l'empathie, le patriotisme et le sérieux étaient reconnus de tous.
Ninatoa hapa heshima stahiki kwa kiongozi huyu mkongwe ambaye upendo, unyenyekevu, huruma, uzalendo, ukaimu na umakini kwenye utendaji wake wa kazi unafahamika na wote.
L'Afrique et le reste du monde perdent un grand homme qui a défendu sans relâche l'indépendance du continent, la dignité de ses peuples et qui a fait du multilatéralisme et de la protection des intérêts socio-économiques du continent africain un leitmotiv.
Bara la Afrika limepoteza mtu mkubwa sana aliyekuwa ameweka mbele, ametoa kipaumbele kwenye kutetea uhuru wa bara la Afrika, watu wake, kuhakikisha uwepo wa ushirikiano baina ya mataifa mbalimbali.
Feu le président Magufuli a su entretenir des liens séculaires de coopération, de bon voisinage entre nos pays et nos peuples, non seulement qui fait notre fierté, mais aussi des valeurs communes d'hospitalité, de tolérance, d'aspiration à la paix, à la dignité et au développement.
Hayati Dr. John Pombe Magufuli ni pigo kubwa kwetu sana Komoro, kwani ni mtu ambaye aliweza kuhakikisha tunasimamia uhusiano wa miaka mingi kati ya nchi zetu na watu wetu wenye mambo yanayotukutanisha ni mengi, pamoja na lugha ya Kiswahili, lakini pia tamaduni zetu na mila zetu.
Nous sommes de tout cœur avec le peuple frère de Tanzanie qui pleure un patriote, un visionnaire qui a marqué son pays par son dynamisme, sa lutte acharnée contre la corruption et la pauvreté, ainsi que par son engagement en faveur de la réalisation des grands chantiers de développement.
Tunaungana pamoja na Watanzania kwenye msiba huu mkubwa baada ya kumpoteza kiongozi mwenye maono na mwenye uwezo mkubwa na kwenye shughuli nyingi alizozileta za kimaendeleo hapa Tanzania.
Je salue ainsi la mémoire de ce grand homme dont les Comoriens garderont à jamais l'image d'un grand ami et d'un grand frère, toujours à l'écoute et soucieux de renforcer les relations qui unissent son pays à ses voisins.
Ninatoa heshima kubwa kwa kiongozi huyu mkubwa ambaye namhesabu kama kaka yangu na pia kiongozi ambaye siku zote hakusita kutupa sikio kusikiliza matatizo ya nchi yetu, lakini pia kufanya juhudi za ziada kuhakikisha anaimarisha uhusiano uliopo baina ya nchi zetu mbili na watu wetu.
Avant de terminer, j'adresse mes vœux et mes prières à ma sœur Samia pour que les responsabilités qui lui ont été confiées par le peuple tanzanien à travers la constitution de ce pays, qu'il soit à la hauteur des responsabilités qui seront devant elle.
Na kabla ya kumaliza, ninapenda kutoa maombi yangu na pia tuseme matumaini yangu kwamba mamlaka aliyoyapata dada yangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataweza kuyasimamia na kutimiza matakwa ya wananchi wa Tanzania.
J'espère qu'elle soit la vraie héritière du président Magufuli dans ses convictions, dans ses réalisations pour le maintien d'une Tanzanie comme toujours modèle de paix, de stabilité et de développement socio-économique.
Na ninatamani kweli na ninatumaini atakuwa ni mrithi wa kweli wa hayati Dr. John Pombe Magufuli na kuimarisha amani, kuleta maendeleo kwenye kanda yetu ya Afrika.
Que l'âme de notre frère Magufuli repose en paix. Ahsantum.
Roho ya ndugu yetu Dr. John Pombe Magufuli ipumzike kwa amani. Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Azali Assoumani, na niseme asante kwa Kingazija, marahaba menji.
Sasa nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Rais wa Jamhuri ya Malawi. Mheshimiwa Rais Chakwera.
Your Excellency, Madam Samia Suluhu Hassan,
Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan,
President of the Republic of Tanzania,
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
the First Gentleman and all Tanzanian government officials and citizens present here and all over the world.
wakuu wa nchi na serikali wote mliopo mahala hapa,
Your Excellencies, fellow heads of state and government here present,
wakuu wa nchi na serikali wote mlioko mahala hapa,
Your Excellencies, former heads of state and government here present,
wakuu wa nchi na serikali wote mliopo hapa,
Madam Janet Magufuli, former First Lady of Tanzania and surviving widow of late President John Pombe Joseph Magufuli,
Mama Janet Magufuli, mke wa hayati Daktari John Joseph Pombe Magufuli,
together with all members of the bereaved family,
pamoja na wanafamilia wote,
ladies and gentlemen,
mabibi na mabwana,
pole sana.
poleni sana.
166 days ago, President John Pombe Magufuli and I had dinner together at the state residence in Dar es Salaam.
Siku za hapo nyuma, mimi pamoja na Rais Magufuli tulikutana Ikulu hapo Dar es Salaam,
But I did not know that it would be our last supper.
lakini sikujua kama ingelikuwa ndio mara yetu ya mwisho kukutana.
The following day, he saw me off the apron of Julius Nyerere International Airport.
Siku iliyofuata alinisindikiza mpaka uwanja wa ndege wa Julius Nyerere wa kimataifa,
But I did not know that it would be our last goodbye.
lakini sikujua kama ndio ingelikuwa mara yetu ya mwisho kuonana.
Today, I join you all in a state of shock and grief,
Leo ninaungana nanyi katika hali ya majonzi na huzuni,
representing not just myself, but all the peoples of Malawi,
nikiwawakilisha watu wote wa Malawi.
at the passing of one of Africa's finest sons, because none of us saw it coming. This ability to let no one see his next move coming, which we find unsettling in death, is also what we find inspiring in life. When they said laziness and sloth in public service cannot be cured, they did not see Magufuli coming.
Alikuwa akipambana na uvivu. Pale palipoonekana dalili zozote za uvivu, ungemwona Magufuli akiingilia kati.
When they said the cartels of corruption strangling Africa's governments cannot be defeated, they did not see Magufuli coming. When they said African states cannot become middle-income economies within a single presidential term, they didn't see Magufuli coming.
Na watu walivyokuwa wakisema Afrika haiwezi kufikia uchumi wa kati Wakashuhudia kwamba ndani ya kipindi cha miaka 5 tu nchi inafikia uchumi wa kati.
When they said infrastructural projects in Africa cannot be completed on time and on budget,
Na waliposema kwamba miradi mikubwa ya miundo mbinu haiwezi kukamilishwa kwa wakati na kwa bajeti mwafaka,
they did not see Magufuli coming.
Hawakumuona Magufuli kwamba anaweza kulifanya hilo.
When they said the only way to pursue our development
Na waliposema njia pekee ya kufikia maendeleo yetu
is to follow failed prescriptions of foreign financial institutions,
kwamba ni lazima tufuate maelekezo ya taasisi za kimataifa ambayo maelekezo yenyewe yameshindwa,
that have left Africa more impoverished and in debt than they found it,
na maelekezo hayo ambayo tumekuwa tukipokea kutoka taasisi za kifedha za kimataifa yameacha Afrika ikiwa imeumizwa na madeni mazito na ikiwa maskini zaidi.
they did not see Magufuli coming.
Hawakujua kwamba Magufuli atakuja.
To us who had the privilege of knowing the unpredictable Magufuli,
Na kwetu sisi ambao tulipata fursa ya kumwona huyu Rais Magufuli ambaye hakuweza kutabirika,
the example of his life of service shall never be a launching, shall ever forever be a launching pad of our own.
mfano na maisha yake ya utumishi wa mfano itabaki kwenye kumbukumbu yetu.
To us who have the honor of going through this world as Africans,
Na sisi ambao tumekuwa na heshima ya kuishi hapa ulimwenguni kama Waafrika,
Magufuli's love of country shall forever be a light on that pilgrimage.
mapenzi ya Rais Magufuli kwa nchi yake itakuwa ndiyo mwanga katika safari yetu kama Waafrika.
To us who have been entrusted with governing the nations of our beautiful and rich continent,
Nasi tuliopewa bahati ya kupewa dhamana ya kuendesha mataifa yetu katika bara hili tajiri,
Magufuli's leadership shall forever move us out of complacency.
na uongozi wa Magufuli na mfano wake utaendelea kutuweka na kutuondolea uzembe.
It is right for us to hold him in this regard.
Ni vyema kwetu kumchukulia Mheshimiwa Magufuli katika mwelekeo huu.
John Pombe Joseph Magufuli was not just an icon.
Mheshimiwa John Pombe Magufuli hakuwa tu nyota,
He was a hero.
alikuwa ni shujaa.
May his name be preserved in every capital of Africa
Na jina lake sasa lihifadhiwe katika makabati yote ya Afrika
as a symbol of the kind of resolve that will create the Africa we want.
kama alama ya uamuzi thabiti utakaopelekea kuipata Afrika tunayohitaji.
May his work be venerated in every village as an example of worthy of our imitation.
Na maneno yake sasa yafuatwe katika kila eneo, katika vijiji vyetu, tufuate mfano wake,
And may his soul rest in eternal peace
na roho yake ipumzike kwa amani.
as he meets with his God,
Na atakapokwenda mbele za Mungu,
with whom we hope to one day see Magufuli coming.
nasi siku moja tutaweza kumuona Magufuli.
Madam President, we will stand with you.
Mheshimiwa Rais, tutasimama pamoja na wewe.
Tanzanians, Malawians will stand with you.
Watanzania na watu wa Malawi watakuunga mkono.
My friend, kwaheri ndugu yangu.
Rafiki yangu, kwa heri ndugu yangu.
My deepest condolences to you all.
Natoa pole zangu za dhati kabisa kwenu.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Rais wa Jamhuri ya Malawi, kwa maneno yako ya faraja na matumaini. Ninayo heshima sasa mwalika Mheshimiwa Edgar Chagwa Lungu, Rais wa Jamhuri ya Zambia. Mheshimiwa Rais Lungu, karibu sana.
Your Excellency, Mrs. Samia Suluhu Hassan, President of the Republic, United Republic of Tanzania,
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Madam Janet Pombe Magufuli, and the entire family,
Mama Janet Magufuli na familia yote ya wafiwa,
Your Excellencies, Heads of State and Governments and former heads of state,
waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali na wakuu wa nchi na serikali wastaafu,
the Right Honorable Prime Minister, Honorable Kassim Majaliwa Majaliwa,
Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa,
Honorable Excellencies, Your Excellencies, Ambassadors and High Commissioners accredited to the United Republic of Tanzania,
waheshimiwa mabalozi mnaowakilisha nchi zenu nchini Tanzania,
senior government officials,
viongozi wakuu wa serikali,
fellow mourners.
ndugu waombolezaji wenzangu,
The death of President John Pombe Joseph Magufuli will forever be vividly imprinted in the hearts and minds of the people of Tanzania for his selfless resolve to bring about social, economic transformation and prosperity for all Tanzanians.
Kifo cha Mheshimiwa Magufuli kitaacha alama isiyofutika nchini Tanzania na kwa Watanzania wote kwa moyo wake wa kujitolea ili kuleta maendeleo kwa wananchi wake.
President Magufuli will be remembered for his immense contribution to the growth of the South African Development Community, SADC,
Mheshimiwa Rais Magufuli atakumbukwa sana kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, SADC,
especially through his recent chairmanship of the regional body.
Hasa baada ya yeye mwenyewe kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya SADC.
On our part as Zambia, our strong bonds of friendship are cemented through, amongst others, our historical bilateral projects of Tazara and Tazama pipeline.
Kwa upande wetu Zambia, uhusiano wetu umeimarishwa zaidi na miradi ya pamoja kama vile Tazara na bomba la mafuta la Tazama.
As such, when President Magufuli hosted me graciously to a successful state visit in November 2016, we reaffirmed our commitment to transform these projects for improved trade, not only between our two countries, but for the entire.
Ni mwaka 2019 mwezi wa Oktoba tulipozindua kituo cha huduma za pamoja mpakani pale Nakonde.